Mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Oran Njeza amesema badala ya serikali kutumia fedha nyingi katika kuyasaidia mashirika ya umma kulipa madeni, inatakiwa kuyapa malengo ya kujiendesha ili yaweze kurudisha faida hazina. Njeza ameyasema hayo leo alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango.
Ukisoma kwenye ripoti ya waziri anaangalia ni namna gani ya kuyasaidia haya mashirika yalipe madeni. Nafikiri hilo waziri jaribu kuangalia. Dunia ya leo ni dunia ambayo inaangalia zaidi tuende kibiashara zaidi. Tuongeze capacity kwenye mashirika yetu. Tuwe na management zinazoeleweka. Tuangalie mifano ya mashirika yanayofanya vizuri. Angalia shirika kama NMB, benki kama NMB ilivyokuwa, ilikuwa imefilisika, lakini leo inafanya kazi vizuri sana. Sababu yake kubwa ni nini? Ni kwa sababu serikali ilihakikisha kuwa inaweka management nzuri, na leo hii ukilinganisha NMB na NBC, nina imani NMB inafanya vizuri zaidi.
Kuhusu suala la benki ya wakulima katika kuleta maendeleo endelevu na mageuzi ya kilimo, Njeza anasema.
Nilichokuwa namuomba waziri angalie ni benki ya wakulima. Naona kwenye ripoti ya kamati wametoa mawazo mazuri sana ya milioni 59 zile ambazo zililengwa kwenda kwa ajili ya mfuko wa vijiji zipelekwe kwenye benki ya wakulima, na mimi hilo naungana nao. Hizi zitasaidia sana ili zilete chachu huko vijijini, wakulima waweze kupata mikopo kirahisi, lakini pia na zile pesa ziweze kusimamiwa kitaalamu. Lakini vile vile milioni 59 ni kidogo mno, naomba ziongezwe zifikie hiyo bilioni 196 ambayo ni asilimia 20 ya bilioni 980.
Aidha amesema Watanzania wengi wanashindwa kupata mitaji kwa sababu ya riba kubwa zinazowekwa na mabenki.
Riba za mabenki ni kubwa sana. Ukilinganisha tofauti ya riba anayolipwa anayeweka pesa depositor na anayekopa ni kubwa kupita kiasi. Na tumeona kwa muda mrefu haya mabenki yanatengeneza pesa nyingi sana. Lakini ni namna gani hizi pesa wanazozitengeneza ambazo zimetokana wakati mwingine na amana za walalahoi zimeweza kurudisha kwa wale watu ambao ni depositors. Nafikiri hili lijaribu kuliangalia, hizi riba za asilimia 20, asilimia 18 ni kubwa mno.
Pamoja na hayo, Njeza ameongeza kwa kutoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa inaandaa mfumo mzuri wa kufuatilia fedha zinazopelekwa kwenye halmashauri.
Maji hayatoki, miradi huioni, makandarasi huwaoni. Sasa hizo ni pesa za wananchi, ni pesa za kodi. Nani anazisimamia? Zimetoka Wizara ya Fedha, labda zimekwenda Wizara ya Maji na zimekwenda halmashauri. Msimamizi ni nani hapo katikati? Na hili nafikiri ni tatizo kubwa. Nafikiri tuweke coordination kati ya hizi wizara zinazohusika ili tuweze kusimamia hii miradi yetu vizuri.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Peter Edson, Mwananchi Digital.